Hivi inakuwaje unalipia pesa yako labda 400,000, 500,000, 300,000, 200,000, 100,000, 50,000 kwa kuingiza kitu ndani ya mwili wako ambacho una taarifa nacho sahihi? Yaani namaanisha unatumia uzazi wa mpango, haujapewa side effect zake, lakini bado unaendelea kutumia na unalipa hela yako, na wakati huo huo unategemea kwamba wewe utabeba mtoto, unatakiwa uje ubebe ujauzito tena. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Iwapo unatumia hivi vitu na bado ukingali unategemea kuja kupata mtoto, hakikisha uwe na taarifa za msingi ambazo utakuwa na side effect na kwa nini unatumia. Kama unatamani kubeba mtoto usitumie, tumia njia za kawaida ambazo ni za msingi, ambazo zinaeleweka za asili, na hiyo itakufanya wewe uwe salama. Sawa? Sasa iwapo utatumia njia ya uzazi wa mpango, umetumia kitanzi, umetumia sindano, umetumia P2 au na contraceptives zingine za zote ambazo unazijua, ujue kabisa wewe vitu vifuatavyo vitatokea. Kitu cha kwanza, mfumo wa homoni utabadilika kabisa, lakini pia utakuwa una uwezo wa kupevusha mayai, manake homoni zitakuwa chini ya kiwango. Kitu kingine, utaanza kuzalisha ute ndani ya via vyako vya uzazi, ute ambao hauwezi kusababisha mayai yapevuke, manake utatengeneza pia utando kule kwenye ovary, kitu ambacho kitafanya mayai yasipevuke. Lakini pia kitu kingine, utaanza kuwa kutengeneza uncertainties ndani ya via vyako vya uzazi. Utaanza kuwa na miwasho pasipo kujua, utaanza kutengeneza kuumwa tumbo mara kwa mara. Wakati mwingine mtu anakuwa na overexcitation ya hisia, sawa? Yani anakuwa na overexcitation, manake anakuwa na hisia zilizopitiliza, kana kwamba kila muda yeye anahitaji kufanya tendo la ndoa. Hiyo yote ni changamoto ya uzazi wa mpango ambazo ni contraceptive. Kwa hiyo yafaa ujue kabisa kitu unachokilipia kina manufaa kwako na sio hasara. Karibu sana. Kama una changamoto ya uzazi yote, hem, chukua namba yangu kwenye bio, nitakusaidia.